It's another beautiful day, another beautiful time, another beautiful hours. Tumekutana tena kwa mara nyingine tena hapa hapa kwenye chemba nambari 1 hapa Afrika Mashariki la burudani, nalo sio lingine bali ni Middlesimba. Na behind the MIC as normal as usual, Mr. MIDDLE, Middlesimba niko on air. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya right now ni kumstua unayempenda na usiyempenda pia. Mwambie Middlesimba yuko on air right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Harmonize amefanya ya kwake tena. Ni mtu ambaye ni msanii ambaye amekuwa akiongea mara kwa mara kuhusiana na vitu mbalimbali, lakini pia huwaogopi kabisa kujitokeza hadharani na kujiongelea yeye. Always amekuwa akifanya hivyo. Siku ya jana ameandika ujumbe mmoja mrefu kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story na kuandika caption ifuatayo. Naomba nikusomee kama alivyoandika. Alisema kwamba you are so wrong if you compare me with any artist, kwamba mnakosea sana kama utanifananisha mimi na msanii yoyote yule in the game, kwenye game au kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Afrika Mashariki. Akasema kwamba cause I sound better than anyone you know, kwamba kwa sababu mimi ninaimba vizuri zaidi ya msanii yoyote yule ambaye wewe unamfahamu. Akaendelea kwa kusema kwamba I am going to change this game, naenda kubadilisha hii game ya muziki. Just a matter of time. If you listen to High School, I hope you know what I'm talking about. Kwamba ni swala la muda tu, lakini naenda kubadilisha industry ya muziki wa Bongo Flava. Kama umesikiliza vizuri album yangu ya High School, unaweza kujua kitu gani hasa nakimaanisha hapa. Akaendelea kwa kusema kwamba I am doing this for a new generation only, kwamba nafanya haya kwa sababu ya kizazi kipya. Kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can love my music. Kama ushazeeka uwezi ukapenda muziki wangu. Yani kama una miaka zaidi, alisema kuanzia 50, uwezi ukaelewa ngoma zangu. Kwa hiyo yeye watu wenye miaka zaidi ya 50 anadai kwamba hawawezi wakaelewa ngoma zake. Yeye vijana ndio wanaelewa ngoma zake. Kitu ambacho watu wengi wamekicriticize ni baada ya kusema kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaimba vizuri zaidi ya wasanii wengine wote kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika ya Mashariki. So watu wengi wamemshambulia kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna baadhi ya watu wameafikiana naye, wale Team Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. So huo ndo ujumbe ambao Harmonize ameuandika kwenye mtandao wa Instagram siku ya jana, siku ya leo kumradhi, na kuibua hisia za mashabiki wengi sana wa muziki. Najua natamani kusikia mashabiki wao wana maoni gani. Na as normal as usual, kabla sijasoma maoni kutoka kwako, inabidi nisome maoni ya mashabiki wawili watatu nione wao wamelipokeaje hilo swala la Harmonize kudai kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaimba vizuri zaidi ya wasanii wengine wote all the way kutokea hapa Afrika ya Mashariki, lakini pia anasema kwamba hatakiwi kufananishwa na msanii yoyote yule. Sababu kubwa aliyoitaja ndo hiyo kwamba yeye anaimba vizuri kuliko wasanii wengine. Naomba nisome maoni ya wadau as I told you before, na naanza na huyu anaitwa Kenny Drake, anasema kwamba kaona mambo hayaendi kaamua aende yeye sasa. Waja wana maneno kweli kweli kwamba kaona mambo hayaendi, ameona aende yeye sasa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Sajol OG anasema kwamba mtihani afanye mwenyewe, kusaisha saishe yeye na Max ajipe mwenyewe. Ukorofi. Anaitwa Justus Maricha anasema kwamba Diamond hadi azeeke kwenye game sio leo, vijana muda wa kuhaso wao wanatengeneza vijembe. Hamu wana uwezo ila bado hawajui dunia inataka nini. Kuimba nyimbo za majungu zinatoboa Dar es Salaam peke yake. Pull up. Ila Diamond atawakimbiza sana kwenye hii game. Anaitwa Abi Chams Garali anasema kwamba msanii mzuri na anayefanya vizuri anasifiwa na mashabiki na watu wanaopenda mziki wake. Sio kujisifia mwenyewe. Afanye mziki, afanye kazi. Mziki ndio utaongea, sio New Balance hazina mchongo nao mjini hapa. Anaitwa Tim Khan anasema kwamba hiyo ndio maana halisi ya jeshi. Anaitwa Malkia Mkoma anasema kwamba ni kweli hajakosea, hakuna msanii mwenye melody kali kumshinda, wala kwenye uandishi pia hakuna. Jamani, msanii wa kisasa anayejua kwenda na wakati, kuangalia soko linataka nini, vijana pia wanataka nini, kwa hilo hajakosea. Anaitwa Tanzania nane huyu anasema kwamba saa anapigia nani kelele, sisi tunachojua album imebuma na hata Hamna msanii nje ya genge lake ambaye kamsupport. Anaitwa Divana nani anasema kwamba Kiingereza chenyewe hajui. Hajui nyakati kwa Kiingereza zinapangiliwaje. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba anaitwa Mpanda Boy anasema kwamba naanza kwa kucheka alafu nasema streams wa album nzima hawafikii nyimbo ya wa please. Aje anipe maelekezo anaubadilishaje mziki. Aache kucheka. So waje wamezungumza, kuna ambao wanamsupport Harmonize, lakini pia kuna baadhi ya wadau wengi wameonekana kumcrush na kumponda na vitu vingine kama hivyo. Naomba niendelee kusoma maoni ya waja as normal as usual. Anaitwa Sanga anasema kwamba bangi anayoivuta ndio imemtuma aandike hivyo. Anaitwa KJ Muka anasema kwamba naona ana stress za album kubuma, kwa hiyo anajifariji kwa hayo maneno ya ujinga. Sawa, nakubali nimezeeka, ila ukweli album mbovu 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 tena. Anaitwa Paula Kajala, hii ni fan page, anasema kwamba hii ni kiki mpya hii. Anaitwa Irakoze Mwajei anasema kwamba maneno yake ndo yanachoshaga watu, sijui ni utoto mwingi, huwezi kuta Alikiba wala Diamond akiandika hizo Matayo Zaburi. Anaitwa Redi Chibu anasema kwamba anaumwa huyo, kwa mziki gani akapimwe mkojo. Anaitwa Agi Yanga Princess anasema kwamba huyu kaona watu hawamzungumzii anaanza ujinga wake hapo. Anaitwa nani huyu? Naona watu wengi hapa, wengine wanacheka, wengine ndio hivyo tena. Anaitwa Gasto Celestine anasema kwamba anajitekenya mwenyewe alafu anacheka. Anaitwa Lala Umotone anasema kwamba kwisha habari yake. Anaitwa Kata nane anasema kwamba kwa hiyo anatukana wazee. Anaitwa Yamura anasema kwamba kashaanza kudata huyo. Anaitwa Yamtrek anasema kwamba kapagawa. Anaitwa Friend Rick anasema kwamba huyu kaka mjinga kweli. Anaitwa Fadhila Maria anasema kwamba ndio anaenda kufanya mipasho tu. Anaitwa The Real Pasco anasema kwamba akili za mvuta bangi utazijua tu. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba baadhi ya songs ni kweli ziko fire sana. Kuna baadhi ya watu by the way wamekubaliana kabisa as I told you na hiyo kauli yake Harmonize, na kuna baadhi ya watu wamemcrush kwenye industry au kwenye kila kitu ambacho mtu unakifanya. Kila mtu huwa anachagua path yake, right? Harmonize ameamua yeye awe mtu wa hivi na sio kosa, ni namna ambavyo amejitengeneza kujibrand. Yeye ameamua kuwa mtu wa kujibrand, ameamua kuwa mtu ambaye anajizungumzia yeye zaidi na kujisifia. Ni aina ya maisha ambayo yeye ameyachagua kwenye industry ya muziki, na ili tunaona kwa wasanii wengine pia nje, lakini pia kuna baadhi ya watu au baadhi ya wasanii huwa wanaacha kazi zao ziongee. Sio kitu kibaya pia. Msanii kama Wizkid huwa anaacha kazi yake au kazi zake ziongee zaidi, Davido, Diamond, Alikiba nani, Rayvanny nani. Harmonize yeye amechagua upande huu, yeye anatoka na anakuja kusema direct kwamba mimi ni the best. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hiyo ya Harmonize? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.